Asante Mheshimiwa Spika, nimesimama hapa kwa kanuni ya 54 kuomba shughuli za Bunge ziahirishwe tujadili hili jambo la dharura. Hivi karibuni serikali iliweka zuio la kuzuia mahindi kuuzwa nje ya nchi. Zuio hilo limesababisha bei ya mahindi kuporomoka kwa kiasi kikubwa. Sasa hivi kote kule Mbeya, kwangu Mbozi, debe moja la mahindi linauzwa shilingi 7,000 na bei inazidi kuteremka. Hii inavunja moyo wakulima ambao wamejitolea kulima kwa kiwango kikubwa, na matokeo yake sasa tunakwenda ambako gunia la mahindi linakwenda kuuzwa kwa shilingi 15,000. Sasa jana Mheshimiwa Waziri amesema hapa kwamba zuio hilo ni kwa ajili ya kuhakikisha zuiwa ni wafanyabiashara ambao wana umbrella, wana leseni, wanalipa kodi. Sasa naomba shughuli za Bunge ziahirishwe, tujadili kina, tuone namna gani ya kuishauri serikali kuokoa hii bei ya mahindi ambayo inaporomoka na kuwanusuru wakulima wetu ambao wataingia kwenye umaskini mkubwa kiasi kwamba watahitaji kuuza gunia 10 kununua mfuko mmoja wa mbolea.
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ufafanuzi dakika moja.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Cha kwanza niseme hakuna mfanyabiashara yoyote aliyefuata utaratibu uliowekwa ambaye kazuiliwa kupata export permit. Hata jana kama wizara tumetoa export permit za zaidi ya tani 20,000 za mahindi. Tumetoa export permit za zaidi ya tani 15,000 za mahindi, za unga wa mahindi. Tulichokataza kama serikali ni mtu kutoka nje ya nchi kwenda shambani kupakia mazao, kwenda boda kumlipa dalali shilingi 800,000 kuvushiwa mazao kwenda nje. Hilo la kwanza. La pili, tulichokataza ni mfanyabiashara yoyote kufanya biashara ya mazao bila leseni ya biashara, bila TIN number, bila kuwa na TIN certificate, bila kuwa na tax clearance na bila kuomba phytosanitary certificate kwa ajili ya export ya mazao. Hili ni jambo la pili tulilolikataza. Mheshimiwa Spika, hili limekuwa tatizo. Nakumbuka bunge hili lilizungumzia Watanzania waliozuiliwa Zambia. Nasema hivi, Watanzania tumekuwa na culture ya kutaka kuifanya sekta hii ijiendeshe kiholela. Hatuwezi kuruhusu. Kama bunge lako tukufu, Mheshimiwa Spika, linataka tuendeshe hili jambo kinyume na utaratibu, tulete sheria, tufute Food Security Act, tufute sheria inayotaka kuwa na leseni, tufute sheria ya kumtaka mfanyabiashara kuwa na TIN. La tatu, Mheshimiwa Spika, bei elekezi ya serikali ya mahindi ni shilingi 800 kwa Sumbawanga mjini, shilingi 800 kwa Mbeya mjini, shilingi 800 kwa Njombe mjini, shilingi 600 katika wilaya zilizoko pembezoni. Ndio bei tunayonunulia, na serikali imeipatia NFRA bilioni 320 na wameshaanza kufungua vituo. Niwatake wakulima wa nchi nzima, hatujazuia export, bali tunachokitafuta, waheshimiwa wabunge, ni kuformalize mfumo wa ununuzi na uuzaji. Na kama foreigner anataka kununua mahindi ya Watanzania, Mheshimiwa Spika, anunue aje ndani ya nchi, asajili kampuni kwa mujibu wa sheria, ama anunue mazao kwa kupitia kampuni za Watanzania, aingie nao mikataba. La nne, Mheshimiwa Spika, tunachokitafuta ni kitu kimoja. Hatuwezi kuexport zaidi ya tani 500,000 mpaka 700,000. Fedha hizo hazionekani kwenye mfumo wa uchumi wa nchi. It is disadvantageous. Ni waombe wakulima, ni waombe wa Tanzania, unataka kufanya biashara ya mazao, tumekupa room mbili. Pale boda yupo afisa wa Wizara ya Kilimo ambaye ana provide phytosanitary certificate. Unapotoka wilayani, na niwaambie madereva wote, anayekupakilia mzigo wa mahindi, mchele, maharage, anapokupa zile karatasi za malipo za halmashauri, Mwambie nipe kopi ya leseni ya biashara yako, nipe kopi ya TIN ili ninapofika kwenye geti niweze kuonyesha. Watu wasitake advantage. Tunawaomba Watanzania, ni mfumo wa kuformalize na kuongeza tax base kwenye economy. Kama hatutaki kufanya namna hii, tukubalianeni humu ndani.
Aya, asante sana Mheshimiwa. Aya, asante sana. Kabla hujakaa Mheshimiwa, kabla hujakaa. Wewe umesema bei elekezi ni 800. Hii 800 inatafsiriwa vipi kwenye ile niliyoambiwa debe sijui ni shilingi ngapi?
Mheshimiwa Spika, ni hivi.
Yaani ili nijue
Sawa?
hiyo bei elekezi ndio inaifanya bei ya mahindi iwe chini au bei elekezi inaifanya bei ya mahindi iwe ya kawaida?
Hapana. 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 Mheshimiwa,
Kwa sababu huku nimesikia 15,000, wewe umesema 800 kwa kilo.
na yes, 800 kwa kilo,
Mheshimiwa mbunge, ni shilingi ngapi? Ulisema 15,000 kwa debe?
Sasa hivi debe ni shilingi 7,000 mpaka 8,000
7,000. Haya, debe ni kilo ngapi?
20. Kwa hiyo
Kwa hiyo hapa ni shilingi ngapi kama kwa bei elekezi?
350.
Maana yake debe ni shilingi ngapi?
gunia ni shilingi 48,000, lakini kwa bei ya waziri ni shilingi 80,000, kitu ambacho sio uhalisia wa kule.
Na Mheshimiwa,
Sawa, mimi nilitaka tu kuelewa bei elekezi inamaanisha nini, kwa sababu hoja ambayo ilitaka kujadiliwa hapa ndani ni hoja kwamba mahindi yameshuka bei, ndio hoja iliyoko. Kama hivyo ndivyo, hii ndio bei elekezi 800 kwa kilo, si ndio? 800 kwa kilo.
Mheshimiwa Spika, kidogo clarity. 800 kwa kilo katika makao makuu ya mikoa, bei ya juu. Bei ya chini ni shilingi 600 ambayo gunia ni shilingi 60,000 kwenye peripheral areas. Ndio bei ambazo serikali imetoa. Na tumeshatoa matangazo na hata kesho yatatoka matangazo kwenye magazeti yote ili kuonyesha msingi wa bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo jambo moja tu Mheshimiwa Spika, samahani na kuomba, kama mtu anaamua kuuza bidhaa yake chini ya bei elekezi ya serikali, hayo ni maamuzi yake.
Sasa
Nasema ndio ukweli, bei ya serikali ni shilingi 800, ndio bei tunayonunulia sisi, bei elekezi.
sawa. Sawa, na waheshimiwa bunge, tuelewane jambo moja. Ngoja nisimame. Tuelewane jambo moja. Mheshimiwa George Mwenisongole alivyokuwa anaileta hoja yake hiyo ya dharura, alikuwa anaizungumzia kwenye muktadha wa bei ya mahindi kushuka sana na wakulima kuathirika. Serikali inasema imetenga pesa na imewapatia pesa, sio imetenga pesa, imewapatia pesa NFRA kununua mahindi kwenye hayo makao makuu ambayo yametajwa ya ile mikoa inayolima mahindi, kwamba kule wakienda NFRA kuuza mahindi, manake pesa watazikuta zipo, wapeleke mahindi wakauze huko NFRA ambayo bei ni kubwa. Mheshimiwa Waziri, niko sawa sawa? Kama hivyo ndivyo sisi waheshimiwa wabunge, kama hayo ndiyo maneno ya kuambia wakulima wetu, wale ambao sasa mahindi yao wanasema tunauza kwa bei rahisi, waambiwe msiuze huko, pelekeni NFRA kwa sababu pesa kule zipo, ili wakauze mahindi yao kule. Sasa watakapopeleka kule, kama wasipozikuta pesa, ndio hoja irudi hapa bungeni kwamba mheshimiwa, wamepeleka mahindi NFRA na hawajalipwa pesa zao, ndio hoja ije hapa, kwa sababu kama bei kubwa ipo NFRA alafu wanaenda kununua mtu wa bei ya chini, sidhani kama ni hoja tunayoweza kuijadili hapa kama hoja ya dharura. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, mimi tusikilizane. Mimi nitawapa nafasi kwa sababu bado tuko hapa Dodoma. Leo ni Alhamisi, wiki ijayo tupo na kesho pia tupo. Leo hii waambieni watu wenu wakauze mahindi wapi? NFRA ambako bei ni kubwa. Kukiwa na changamoto mtaileta hiyo hoja hapa, ndio tutaweza sasa kuijadili katika ngazi hiyo. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge.